Maze, leo basically nataka kuongea juu ya ODM as a party. ODM as a party. Now remember, picha naona tukipata hapa hivi ni kama it's like, when Baba died, Baba left ODM as a national party. And that is why we had network. ODM ilikuwa na network, si Mombasa, si Mandera, si Turkana, si wapi, si wapi. But now, how comes again after Baba kukufa, then una realize it's like, why am I getting the feeling that this thing is being confined into a Luo thing? And I think hii ni kitu moja mazee lazima tu address tu vi serious. Bearing in mind tukiangalia what just happened the other day on I think 31st in Kirembe. Vitu zilihappen hapo mazee, kulikuwa na a lot of issues zenye mazee niko sure mazee if Baba were to come back mazee, watu wangekula viboko hapo mbaya sana. Juu for one, since when did Baba ever pay people to attend a rally? If just Babu Owino tu ndiye alikuja kuaddress watu hapa Kisumu just some weeks back, hakupay mtu. Na actually yeye alikuwa na address tu just Kisumu County itself. Na mazee alijaza grao inatoshana na hii ingine yenye watu walikuwa wanabebana mpaka na matrakta. Imagine, how do you feel people coming all the way from Migori na tractor? Guys, do you know the distance between Migori na Kisumu venye inakaa? Tractor, you know when I say tractor inakaa kitu modified. Tinga tinga, nasema tinga tinga. Aki imagine nimetamani kupiga story na wazo wa Migori waniambia walitoka Migori saa ngapi? Ama walala kwa hiyo yard ya tractors. Ati ndio wakam wajaze grau. Another thing mazee nimekuja kuona is that I'm trying to imagine a situation whereby, like, take a typically Kisumu. Mkamba, Mluhya, unajua Kisumu ni cosmopolitan mazee. Introduction kwa naona pale watu wanataka kusimama ma aspirants, aspirants, aspirants ni Luo, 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 Luo. Meaning it's like in a way imelock these other aspirants, but they are ni watu wa Kisumu, but now they're from other ethnicities. I don't think that was the right path, and I don't think that is the path that Baba would have wanted us to go. So I'm talking to the ODM leadership, mazee. This is not fair. If Baba were to wake up saa hii na apate ODM actually hata I think ni tatu. Kuna hii timu ya Wanga na Oburu, then kuna hii timu ya Babu na Sifuna, then kuna timu ingine na suspect pia kuna venye wanajenga kakitu. Hii timu yenye ilikuja kuhata hiyo nini ya Kirembe. Hii ni timu Eddie Anyanga, timu Otiende Amollo, Ruth Odinga. Actually the Odinga family yote haikukanyaga hapo hata mmoja. Unaona? Watu kama kina Junet Mohamed. Something is just not happening. But the leadership mazee, kama mko na issue zenyu mazee, nafahamu zisolve, mtu kae kimoja ndio tuna bargain. Sisi tunapiga kelele, oh, two term, two term, broad base, broad base. Mnafikianga Ruto ni fala? Unafikianga Ruto ashasoma, ashajua hapa hivi hakuna kitu naenda kutoka nayo. Kwa sababu hizi mujinga mnaanza kupigana pigana nazo hapo hivi kifala fala. Ruto anawapima tu, anapima tu, anasema hawa watu. Ngoja mtajua mjui. The other time Wanga amejichocha hapo hivi anaenda kwa deputy president. Ndio hiyo sasa kimemrambisha. Amerudi anakuja kung'ang'ania governor. So unashangaa mazee, tunaelekea wapi? Haya. Ukikuja tena kuangalia that very meeting imerudi tena ikakuwa a disgusting blessing. Why am I saying so? Kuna do ilitoka hapo hivi inasemekana 200 million ilitokea. Na hii do, imagine 200 million imetolewa na kuna watu wametoka Kirai. Wameoshana hao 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 tu wenyewe kwa wenyewe. Mazee, a whole MCA mazee unasikia kilia in public, mazee anasikia alikuwa anafaa apewe 100K. Alafu ampewa 4900. Unashangaa mtu ampeleka 75,100, 95,100 yako wapi? Nani watu wa bigi? Nani watu bado wanataka kuwarudisha kwa ofisi? So the ODM mazee, ODM kama msipocheki kitu fiti, naona mazee mkiumia. And that is why naambia ma aspirants mazee, aspirants wa ODM, Wewe unataka kuaspire, and most of, kwa sana sana naongea wale wanatoka Luoland. There are some tips niko nazo kwenyu zenye mkizifuata mta come through, lakini msipozifuata baba, hapa mtaumia. Nimewatengeza ka notes zingine hapa hivi na kupiga research kwa ground so that I know what to tell you. Ukipenda kufuata ufuate, ukipenda pia uache, because grau round hii maze politics si mchezo baba. Round hii imeenda na chingine juu. Hapa hivi round hii ukifikia ni zile kwanza Buda ashakufa. Zile ma endorsement mlikuwa mnacheza nazo hivyo kwa giza hizo, round hii hakuna. Mtu wa kuendorse hakuna. Round hii ni kama ulikuwa job mazee, tuonyeshe ulikuwa na do. Tupointie job ulikuwa unafanya. Okay, mimi mazee mlimpeleka nilifanya hii, nilifanya hii, nilifanya hii. Na kama unataka kuingia unataka kwenda kutufanyia nini? So this time is not a walk in the park. This time hakuna ile story ati mazee malizane na sisi mazee tuende tupiganie Buda juu. Round hii Buda yuko juu. Ndio yuko juu lakini yuko juu ingine kwa planet ingine, lakini si. So round hiyo story ati oh malizane na sisi tuende tupiganie huko, huko ndio kuna issue. Round hii hakuna. Round hii is either umedeliver ama hujadeliver. Na hata huku deliver round hii si mchezo. Hizi si zile manini, round hii hakuna zile masiasa mlikuwa mmezoea ati oh ati mnipeleke deni. Deni gani? Deni ya nani? Hapa ni because mkiendanga huko mnapotea. Round hii watu wa ground itabaki mmemaliza nao kabisa kabisa. One of the first thing inafaa ujue mazee, sit your family down, have a family discussion, waambie mazee jo, hapa hivi sasa ni kila mtu anisaidie. It's a family thing. Hii ndio ile time mazee tukipata mtu anakatia wife yako kwa WhatsApp, wewe usilete ngori, utachoma. Utachoma, utachoma, ni mbaya. Mazee round hii ni mbaya. Round hii mazee tupate mtu ana mess na nini yako. By the virtue that ushajitosa kwa grao mazee ati unataka hii samu. Mazee utajua ujui. Round hii inafaa watu tunakuja kwako asubuhi tunapata keroma iko fiti, nini nini iko fiti na hakuna kucomplain. Ukianza kulialia tu bado unataka kufuatafuata utajua ujui. Alafu unajua kwa ground sisi tunakupasha tu live mazee, wewe hakuna mahali unaenda. Na hakuna mahali utatupeleka in the first place. Kuna vitu zingine pia lazima ujue ma Bible verses, mazee naona hapo hivi nje mkienda church, sasa unajua sasa ma functions za church ni mingi. Na every time ukienda church hata kama kukuwa na harambee, harambee inakuaga hiyo time. Bora washakuona tu hivyo unasikianga oh watu umekuja on time leo tulikuwa tupiga harambee ya nini na nini na nini. Lazima ujiami, sasa unapiga hiyo harambee yako isupport na cover fulani. Jesus alidu nini, nani alidu nini. Round hii lazima uamue pia, uamue tu uchafue tu ukae tu fala tu fulani. Uite ka Prince Indah chafulie wasi grau fiti. Dhano miel bana, watu wachape. Unajua Jaluo ni mtu wa happy bana. Dhano wachape chape hiyo kitu wapige pige ngoma maraje. Ngoma wake. So another thing is that sai watu wamechanuka, magari tunatembea nazo round hii wanasiasa. Hii manze, hii si enzi ya Vitz. Hii si enzi ya Probox baba. Najua Probox manze kuna venye ung'ang'ana. Hata kwa wedding mazee mali kuna mavitu za mali lazima upate ka Probox kwa kazingize tu hapo, hata kama ni sufuria za kupika italeta, lakini Probox itajipata tu hapo kwa mix. Lakini raundi hatutaki kuiona buda. Raundi ni kubaya. Raundi ni kubaya. Raundi si kufiti venye mnafikiria. Ni kubaya. Raundi mandai tunataka kuona leta mandai zenye kitu kwanza itatu attract kwako, ita attract wananchi kwanza, wanakuja kwanza kupiga selfie na hiyo gari yako kwanza. Hiyo ndio kitu ya kwanza imu attract, ndio umpatie mistari zako. Tunataka mandai kama Range, V8 mazee, Prado, Lexus, hata kama unaomba buda, omba. Omba. Raundi election mazee inafanywa na msafara. Hii ni Luo land my friend. Luo unajua tunapenda, we love big things man. Luos are guys of charismatic nyadhi. Very pure, very holy. And we love big things. So kutaka kutukujia hapa ati oh, mimi naomba tu mnipeleke deni, si nilikuwa deni ya nani? Deni mane. Ndio nipeleke deni, nipeleke deni. Deni nani ako na time ya kuja kuvutana nawe huko? Those ones have been said and done. Baba, simu yako 24/7 inafaa ikuwe on. Because hii ndio ile time mazee unasikiaga msee analala na wife yake huku kuwa. Actually wakikatiana huku kuwa. Wakifanya venye Saji alisema huku kuwa. Wife anapata ball hauko kwa picture. Anabebe ball mwezi 9 hauko kwa picture. Anabebwa anapelekwa OC hapa Russia hauko kwa picture. Bili ya OC na kama kashaza. Sawa na expect sasa hapo hivyo ukamu uokoe jahazi.
Na if you complain, you just assume ati mtoto ni wetu. Na usilie na usicomplain. So 24/7 phone yako ikuwe on, na hiyo phone yako mazee jaribu umeiconnect na bank yako. Because M-Pesa unajua haiwezi chukua more than 300. So unaiconnect na bank yako, ikiwa nini unatoa huko, unasukuma, unasaidiana. Sasa hii ndio ile time mazee na expect hata utujoin mazee kufagia market. Hii ndio ile time mazee najuanga mnakujanga hata mnakula na sisi mahindi, chapati ndondo, unaona? Raundi hata tumbo yenyu wa umagi. Tumbo yenyu sasa ile imekaa ngumu. Inabidi uadjust na situation. Try to think, jirudishe tu down, uthink kama voter. Think tu kama voter. Those are some of the things zenye zitakuguide. Now, talk of finance. Finance, wacha niwaambie rate yenye nakimbia sahi, the least rate yenye nakimbia. Sahi mazee, kama ni MCA, kama unapatia mtu less than, unapanga watu kwa line unapatia less than 200, haki ya Mungu waachana ujinga, enda home. Imeenda. Walai, na si uongo na tusichochane hapo. Kama wewe ni ule mse unapanga wase unapatia so mbili mbili Kisumu hii baba. Ah, hiyo achana nayo. Raundi hii ni kubaya. MP na women rep. Manze kama unapatia watu less than so tano. So tano, less than so tano. Wachana tu nayo. Save hizo do ufungue nayo biz. Biz ni mingi, unaweza changa changa uende uweke fish cage kwa Lake Victoria huko. Less than 500 hatuguzi. Governor na senator. Mazee nyinyi sasa unajua saa nyinyi mnaongelea thao. Ni thao. Hata kama line imetoka hapo hivi mpaka wapi hata kujua, lakini ni thao. Hiyo ndio rate yenyu, hizo ndio the rates. So nataka kuenda ukae chini ujiangalie na account zako, shika kalamu na karatasi, kama uko na calculator ama mtu wako fulani anaweza kupigia hesabu kwa simu huku ukipiga hiyo hesabu yako. Kama uko na less than hizo do, sahau. Hii ndio ile time manze inafaa you get a good rapport with your banks. Kama uko na asset yako ingine, ka hoteli, ka nini, tafadhali jaribu iuzwe mapema. Uza, anza tu kuuza vitu zako. Itakuja mbele huko Mungu akikuonekania. Because inafaa kila siku, these are determinant if you are going to succeed or fail. Kama wewe ni MCA, inafaa kila siku asubuhi ukiamkia kwa bank unatoka hapo na mita moja. Niyo mita moja inakuja in denomination ya so mbili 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 mbili. Kama wewe ni MP ama women rep, ukiingia pale make sure unatoka na mita 2 ama hata saa zingine 3. Lakini zinakuja na denomination za so tano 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 tano. Governor na senator, nyinyi mazee mcheze either mita 4 mita 5 hapa daily. Unatoka asubuhi na zitoke zimekuja thao thao thao. Masozi sikuwe huko ndani hata kidogo, uta confuse wase. Usichanganye watu na nini watu waanze kufight. Unajua nyinyi ndio mnafanyanga saa zingine tunadungana kisu kifalafala hapa nje. So connect tu hizo samono uanze kuzigawa tu fiti. Na ndio ujue una succeed. Make sure umerudi kwa nyumba. Ukishatoa hiyo do asubuhi, jioni make sure sasa unaenda kulala huna hata shilingi moja. That is an indicator that you are succeeding. Usirudi na pesa kwa nyumba, no, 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 no. Hiyo ni ulafi. Hiyo utafail. Hiyo sahau. Raundi buda yuko. Unajua kuna zile zingine tuko tunaona hizo ujinga zenu, lakini tunasema buda amesema acha tumpatie huyu jamaa. Aenda kuokolea jeshi huko mbele. Raundi hakuna jeshi inaenda kuokolewa. Because unasikia watu wenye walikuwa wanaenda kukuorezo ndio wamesema wanataka power lakini Orezo hawataki. So huko jua tu huko, that's why unacheki idea yangu imeishia from governor ikirudi chini. So make sure ukifika kwa nyumba hiyo pesa imeisha. Tena kesho asubuhi amka, fuata the same process. Tena hivyo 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 mpaka mbele. Ukishafanya hizi vitu zote, sasa hapo ndio sasa utajua sasa ODM iko na wenyewe buda. Hapa ndio sasa kwanza nakwambia watu wanaenda kusimama governor Homa Bay ati na tiketi ya ODM guy. Ama mtu anaenda kusimama senator Rasangajo Siaya na tiketi ya ODM guy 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 Kagiro guy. Woo! Ati Oburu achukue certificate hivi, unajua ndio party leader. Ati Rasanga, congratulations. Haki ya Mungu utangoja. Ui, hiyo ni ndoto. Wanga Adiso achukue ticket hivi atanapatia msee. You know, ODM has got a history of very poor primaries. Hiyo ni kitu tunajua, si ni kitu hatujui. So I don't expect what miracle you expect this time. Juu baba yuko, I don't know what, sijui ni miujiza gani mna expect. So me I would advise, kama unaona grau iko poa na wewe, Na una feel utakuwa challenged hapa mbele, maze toka mbio. Anza tuna party yako, we relax nayo, piga ground, chapa grao, watu wakutane kwa debe. But hii nomination hiyo watu watashikana mashati, sikudanganyi. Watu wataenda hiyo nomination, at the end of the day utaturudia na party ingine hapa last minute utatuchanganya. And that's how utaflop. So ukiona ukifeel uko na grao na unafeel unaenda kuchanganywa, because kuchanganywa na watu wanaenda kulia kwa choo hapa kibao, hapo na tusichechane. It's obvious. Come April hapa, oh, watu watajinyonga ndio wengi. Watu wa kujinyonga watakuwa wengi. Why? Ulikuwa unaona ground imeiva, ground iko fiti na wewe umespend, umeuza, umefanya nini, umefanya nini, alafu unakuja tu kunyongwa tu kidogo tu hapo hivi. Hapo ndio sasa utajua ujui. And lastly, ODM, this one is just my humble appeal to the ODM leadership. It's high time we know that ODM came through struggle. Because if you ask me, it's like I'm getting a faction yenye inafuata sheria, I'm getting a faction that is bending sheria kusuit interest zao. Do things that even Baba were to look at us. I know Baba is somewhere looking at us and smiling, but I'm very sure that now he's frowning. Let us make Baba proud wherever he is. Let us make Baba smile. Because mazee mali naona hapa sahi, it won't be a walk in the park. Let us see a way of unifying and getting a stronger ODM that has got that national face, not the Luo face hii yenye tunabandika hapa. This is not a Luo thing, and I'm repeating, ODM is not a Luo thing. This is a national thing. So when we say that we had a rally in Kirembe, I expect to see the same happening in Turkana, the same happening in Mombasa, the same happening in Wajir, the same happening in Kakamega, Bungoma, wherever. Not because, okay, let me, okay, I want to assume, I don't know what the secretariat of ODM is thinking, but it's my assumption that what happened in Kirembe was just a pilot. But for us to get that national face, I expect us to go and move and move and move and move. Because as for what I'm seeing here on the ground, it's like ODM imebaki na party, Babu na Sifuna wameenda na wanachama. And that's why I was telling you Ruto si fala. Anawapima. Politics is all about numbers. Sasa muende mpake huko, muende mpake Ruto. Nani aliwaambia Ruto anataka suti ya orange? Hataki suti. Yeye anataka watu, my friend. Na hii watu, it's you guys to see how you can consolidate the people wakuwe mahali pamoja so that we get a bargaining power. Hii power yenye mnataka State House hamtaki, mnataka power aje? Mnataka power na kufunga mascarf za orange kwa shingo. So that is all I have for today. Until next time, ciao.